Kumekuwa na wimbi la baadhi ya viongozi na wanachama wa chama hicho kujiondoa kwenye chama hicho kutokana na hiki ambacho kinachoendelea muda huu. Especially watu wengi wamekuwa wanakeleka zaidi na hii kauli mbiu ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo wanayo wanaita no reform no election. Hata baadhi ya wanachama ambao walikuwa wanaunda lile kundi la G55 walienda kinyume na ile kauli ya kusema kwamba huwezi ukasema kwamba no reform no election, maana yake ni kwamba hakutokuwa na uchaguzi wowote ule ambao unaweza ukafanyika, ndivyo. Na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba Chadema kimekuwa ni chama ambacho kama kimekosa mwelekeo sahihi wa wapi kinaelekea, ndivyo. That's why ndio maana wakaamua kujiengua kutoka kwenye chama hiko, kutafuta ni mahali gani sahihi ambao wenyewe wanahisi kwamba tukienda katika chama hiki tunaweza tukapata ule mwelekeo kama sisi au sisi wanachama tunaoutaka, ndivyo. Sasa hii leo kuna baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameweza kujitoa kwenye chama hiki. Moja ni tunamzungumzia aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, namzungumzia Benson Kigaila, na moja ni aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namzungumzia ndugu Salum Mwalimu ambaye alikuwa ni visiwani, ndivyo. Sasa ukimsikiliza Mwalimu the way alivyokuwa anasema wakati anazungumza na waandishi wa habari hii leo, alikuwa anasema kwamba Chadema kimekuwa ni chama ambacho hakina mwelekeo na wameenda wakati wanajiunga chama hiki walitegemea kwamba watafika kwenye lile lengo ambalo wenyewe wakati wanajiunga kwenye chama hiki basi wanaweza wakalifikia, lakini mpaka muda huu hawajaweza kuliona lile ambalo wenyewe walitegemea kuliona wakati wanachagua kuja kujiunga kwenye chama hiki. Sasa nikasema so kesi nije nikusikilizishe jinsi ambavyo alivyokuwa anaongea hii leo wakati anazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na namna au na jinsi ambavyo yeye alikaa akafikiria akaona kwamba ni wakati wake sahihi wa yeye kutafuta changamoto kwenye chama kingine cha siasa ambacho anahisi kinaweza kikamsaidia kufika kwenye ile point ambayo yeye anategemea kuifika. Ndivyo sasa tumsikilize Zeni.
Tulikuja Chadema kwa sababu tulitaka tuungane na sisi kutoa mawazo yetu ya kuwapigania Watanzania. Kwa haikuwa bahati mbaya kuwepo Chadema na wala haikuwa bahati mbaya kuweza kuvumilia yote ambayo tumeyapitia katika chama hiki, katika umri wetu huu, katika mazingira yetu haya. Na hivyo hivyo hatutokata tamaa. Tunayaamua haya kwa sababu inawezekana wapo ambao leo hawatotuelewa. Inawezekana watakaokuwepo leo wakalishwa maneno mengi ya uongo, ya fitna, ya majungu dhidi yetu kama ambavyo yamekuwa yakilishwa wakati wote, lakini tumesimama imara. Wengi yatalishwa, lakini ni ukweli ni kwamba Chadema imepoteza mwelekeo, Chadema imepoteza dira, Chadema imepoteza nguvu ya kitaasisi, Chadema imepoteza umoja wa kuhakikisha kwamba inasimamia inachokiamini na inatekeleza inachokiamini. Na hatujafika hapa kwa bahati mbaya, tumefika hapa kwa sababu ya madhara ya udhaifu usiokuwa imara ndani ya Chadema hivi sasa. Unaweza ukashinda kwa hila, unaweza ukashinda kwa upanga, unaweza ukashinda kwa njama, unaweza ukashinda kwa uongo, unaweza ukashinda kwa hiliba, unaweza ukashinda kwa ulaghai, unaweza ukashinda kwa kila namna iliyo ovu na utashinda. Lakini unapaswa pale mara baada ya kushinda ujitathmini, ujipime, ujue sasa wewe ni kiongozi wa watu, ujue sasa wewe una wajibu wa kuunganisha watu, una wajibu wa kutoa mbadala wa mipango, una wajibu wa kutengeneza mikakati, una wajibu wa kutunga sera zenye kushawishi na sio vinginevyo. Huwezi ukashinda kwa ghiliba ukadhani utaongoza chama kwa ghiliba au nchi kwa ghiliba au hata taasisi yote. Huwezi ukashinda sijui kwa upanga ukadhani unaweza ukaiendesha nchi au chama kwa upanga. Sio kweli. Sisi sio mbuzi, sisi sio punda, sisi sio ng'ombe, ni watu wazima hapa. Na sio sisi tu. Na nataka niwaambieni kuna gharika inakuja. Nataka niwaambieni kuna gharika inakuja na hawatoweza kuizuia kwa ghiliba. Watu wamewagundua, watu wamewaona. Leo kila ukiwashauri kitu wewe ni timu fulani wewe. Kila ukiwashauri kitu wewe ni msaliti. Kila ukiwashauri kitu wewe ni CCM. Yani hawataki kushaurika. Wanataka wakisema wao ni kun fayakun. No reform, no reform.
Sawa, no reform no elections. Ni kweli. Lakini sisi wote ni viongozi, sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni binadamu, sisi wote ni watu wenye akili. Sasa tujadilini, tunakwenda, hakuna mjadala. Usijadili. Wewe umetumwa, wewe unatumika na CCM wewe kuzuia no election no reform. Aka hebana, haya sasa tunatekelezaje? Tunaanzia wapi? Huyu Mrema huyu anatumika huyu. Mbona hakuyasema wakati alipokuwa ndani? Nani anasema tukiyasema tuliokuwa ndani? Na kuna jambo la hovyo linasemwa semwa sana kwamba eti no reform wameirithi. Ni kweli wameirithi. No reform ni vichwa hivi ndio vilivyotengeneza strategy, ni vichwa hivi. Wanaozungumza leo hawakuwepo. Tumetengeneza mkakati imara, tumetengeneza mkakati madhubuti uliokuwa sawa kabisa kwenda kukipeleka chama mahala pazuri kabisa, mahala sahihi kabisa. Sasa kama wanaamini wamerithi kutoka kwenye uongozi ambao tuliokuwepo sisi, tulipowashauri kwa nini walishindwa kutuita? Tulipowaomba tukutane, kwa nini wametukatalia? Kwa wakitoka nje wanaambia ndo wale waliandaa, sisi tumerithi tu. Kweli mmerithi?
Baada ya kumsikiliza ndugu Salum Mwalimu ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema visiwani Zanzibar, je, una ujumbe gani? Je, hii ni propaganda za baadhi ya viongozi kuona kwamba huku mahali walipo wameona sio kuzuri, basi tutafute changamoto kwenye chama kingine, au kuna namna yoyote ile ambayo wenyewe wanahisi kwamba Chadema imeshindwa kuwafikisha? Maybe mimi na wewe ambaye unanisikiliza muda huu inawezekana tukawa hatujui, lakini ujumbe wako ambao unaweza ukashare unaweza ukatufungua sisi na wale ambao wananisikiliza muda huu kujua yes kwamba sababu ambayo iliwafanya wao waondoke kwenye chama hiki ni hiki na hiki. Sasa acha ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tunatumia kama subscribe channel yetu ya MBAYU TV muda huu, basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunaweka humo ndani. Lakini kama hujatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama MBAYU TV, lakini usisahau kumfollow Mr Info JB kwenye ukurasa wake wa Instagram tunatumia kama hivyo. Chao.